Na watu wengi sana hawafahamu, lakini watu wengi sana wanapata fedha wakiingia kwenye ndoa. Yaani ukiwa uja mambo yako baadhi hayajafunguka, ukishaingia kwenye ndoa ni wepesi sana wewe kufungukiwa, kwa sababu unajua mambo ya riski ni mambo ya Mungu.
Mm.
Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu jamaa ni mwanaume na lazima ana watu wawili nyuma yake, na ana familia yake na ana familia ya mke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nisipompa riski huyu mtu anaweza akawa mwizi akaingia dhambini.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaona vijana wengi waliooa mapema walifanikiwa kimaisha mapema.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa katika kuoa sasa ndo wewe nafsi yako iwe tayari. Sasa kama nafsi yako ikawa haiko tayari, ukawa umelazimishwa na circumstance, ndo unaingia kwenye ndoa unaishi kama bachelor.
Mm. Mm. Ah.
Unataka kuishi kama mabesti zako ambao wako kwenye mahusiano.
Ambo, mm.
Kuna watu wanaingia kwenye ndoa bila baraka za Mungu.
Mm.
Wanaingia na baraka za wazazi kwanza, wanaanza kuishi pamoja.
Okay.
Unaona?
Mm.
Au wanaingia na baraka za Mungu lakini kwa siri kwanza. Sasa cha kwanza tubariki sisi wenyewe na Mwenyezi Mungu, baadaye tutawaita jamaa kwa sababu bado hatujajipanga.
Mm. Mm, sure.
Lakini wakifika, kwa sababu hawako tayari, wanaanza kuishi kama mabachela.
Mm.
Mke anakuuliza uko wapi, unamwambia wewe unataka kujua ya nini? Sasa huu ungekuwa unataka hutaki kuulizwa ungekaa bachelor.
Bachelor.
Au umeoa, wewe ni kijana umeoa lakini una marafiki wanawake wanakuja mpaka kwako.
Mm. Haikai sawa.
Sasa unaanza kumuuliza yule mwanamke, mbona unanihoji hoji? Ah, ni rafiki zangu kabla hata sijakuoa.
Mm.
Tofauti ni hiyo.
Mm.
Hakuna mwanamke yoyote wa Kiafrika ambaye atakuelewa kwa nini umepeleka rafiki yako wa kike nyumbani kwake, kwa sababu ukishaoa nyumba sio yako, ni ya mke.
Mm. Eti?
Ni ya mke. Kwa